Kubwa Kuliko ya Yanga ambayo iliwakutanisha na kuwaleta watu mbalimbali kulingana na vyeo, lakini pia nafasi zao mbalimbali katika sehemu zao ambazo pengine wapo. Wote walikutana sehemu moja ambayo ilikuwa ni Diamond Jubilee Hall kwenye harambee ambayo ilikuwa inafanyika kwa ajili ya kuweza kuichangia Yanga Sports Club. Sasa kwenye vile baadhi ya vitu ambavyo vilizungumzwa ni pamoja na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4, namzungumzia Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye alipata pia nafasi ama alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walipata nafasi na alizungumza vitu vingi sana kupitia kwenye Kubwa Kuliko, na akasema kwamba alishawahi kuichangia Simba Sports Club. Kivipi? Karibu na ujiunge na sisi na utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakwepo. Mimi ni Johnny Martin. Kubwa Kuliko. Kubwa Kuliko ndo habari ya mjini na ndo kitu ambacho kinazungumzwa sana kwenye upande mzima wa sports ama kwenye taarifa za kimichezo, na moja kati ya kitu ambacho kimefanyika kikubwa sana kwa klabu ya Yanga, na ni sifa kubwa kwa timu kama hii ambayo imeamua kufanya hivi, kwa maana ya kwamba wanaamini kabisa kwenye nguvu za watu ambao wanao wapenzi pamoja na mashabiki, basi zinaweza kuifikisha klabu yao ama klabu hii mbali zaidi. Sasa kwenye vile vitu ambavyo vimezungumzwa, moja kati ya watu ambao alizungumza au alipata nafasi ya kuweza kuteta jambo ni pamoja na rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye amepiga stori kadhaa za namna ambavyo aliwahi kuweza kuwasaidia Simba Sports Club licha ya kwamba yeye ni mwanachama na shabiki kindakindaki wa Yanga. Moja ya hadithi hizo ni kwamba wakati akiwa rais wa nchi, viongozi wa Simba walimfuata na kumweleza kwamba wanahitaji uwanja lakini hawana fedha. Kupitia rais wa timu yao Simba wakati huo ambaye alikuwa ni Aden Rage, walisema kwamba wanahitaji shilingi milioni 30 za Kitanzania kwa ajili ya kuweza kujenga uwanja huo wa Simba. Rais mstaafu Jakaya Kikwete anasema kwamba yeye ni shabiki wa Yanga, lakini alimwambia hiyo milioni 30 mmepata, na yeye akawasaidia kupata uwanja. Sasa hoja yake ya msingi alikuwa akisema kwamba uongozi ni wajibu kwa timu zote. Akachomekea na kusema kwamba waziri mkuu na ukamwambie rais wetu Dr. Magufuli na yeye pia atoe. Hiyo ndiyo hadithi ambayo aliweza kuisimulia ama kwenye kitu ambacho alikizungumza Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete kwenye Kubwa Kuliko ya Yanga. Kumbe alishawahi kutoa shilingi milioni 30 kwa ajili ya kuweza kuwasaidia Simba kipindi ambacho waliwahi kuomba msaada wake, licha ya yeye kuwa ni shabiki namba 1 wa Jangwani, nazungumzia Yanga Sports Club, lakini aliweka utimu pembeni na akaamua kuwasaidia Simba, akawapatia hicho kiasi cha pesa ambacho walikuwa wanakihitaji. Kwa hiyo anachokisema ni kwamba sisi wote ni Watanzania na timu hizi zote ni za Tanzania. Kwa hiyo kwenye ishu ya uongozi ama inapokuja swala la viongozi, anasema kwamba wasiegemee upande mmoja, kwamba Simba pamoja na Yanga. Pale ambapo Simba anahitaji msaada ama Yanga anahitaji msaada, basi kiongozi anaweza kujitoa kwa sababu timu zote ni za Watanzania. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa kwenye Kubwa Kuliko ya Yanga Sports Club. Karibu tena na ujiunge na sisi, subscribe ili taarifa hizi basi ziwe zinakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Andika maoni yako, ni muhimu na mimi nitayapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeniandikia. For now, mimi natia nukta. Mimi hapa Johnny Martin, Kubwa Kuliko.